Asante kwa wakati huu. Nasema Yesu Bwana, mchungaji wangu na tumaini langu, na tena tegemeo langu. Nimeokoka. Yesu Bwana, mchungaji wangu na tumaini langu. Namshukuru kwa sababu ya wema wake na kunipa tumaini na kunipa nafasi hii niweze kuongea neno hili na kulete kwako. Wewe ambao uko nyumbani haukuweza kwenda kanisani ama haukupata nafasi ya kwenda ushirika. That's why tuko mahali hapa tukuletea habari njema ya Yesu na kuambia vile Mungu anakusudia kukutendea mambo mema. Kwa maana wakati huu ukiangalia hata dunia hii imejaa hofu, sio hapa Kenya peke yake, dunia kila mmoja anangojea hofu jioni, kwa maana kuna ripoti mbaya ambayo inakuja kwa watu na imejibiwa kwa watu, lakini tumekuja kuambia ripoti nzuri ya kutoka mbinguni. Kwa maana ya dunia inasema hofu na inasema huzuni, inasema watu wakose amani, lakini ripoti ya mbinguni inakuja kutia nguvu na kuambia wewe ni wa maana, tena wewe ni mtu special sana mbele za Bwana. Kwa hivyo usiogope rafiki yangu, jitie nguvu, jitie moyo. Aliyekuumba ako na haja na wewe, hajamaliza na wewe. Wacha hofu ya ile mambo unaona, wacha hofu ya ile mambo unasikia, wacha hofu ya ile unaibiwa. Tia imani yako kwa Mungu ambaye alikuumba. Hakukuumba tu ukae tu, hakukuumba tu ukule tu, hakukuumba tu ufanye kazi tu, hakukuumba tu drive gari yako tu. Alikuumba kwa purpose. Huwa unampea utukufu na unaitukuza jina lake, naye anajitukuza na wewe. So siku ya leo nataka tuombe tuweze kuingia kwa neno kwa dakika chache. Najua Mungu wetu atatubariki. Wacha tuombe juu ya neno la Bwana. Jehova, tumekuja mbele zako mfalme wakati huu. Twakuinua kwa sababu ni Mungu na unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Father, ni asante wakati huu na hii dakika Jehova. Ni shukrani ya kanisa lako Jehova, hata jua nafasi umepatia Mwokozi Yesu. Naomba kibali fanya niendapo kuna neno lako Mwokozi Yesu. Naomba ufunuo, upako na neema yako Mungu wa Israeli. Niendapo nitasoma neno lako Jehova, ukabariki watu wako Jehova, uwatie moyo, uwaponye Mungu na kuwaokoe. Wewe ni mwenye nguvu na hakuna mwingine kama Yesu. Nisaidie nitasoma Father katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nataka kuingia kwa neno la Mungu, kwa maana Mungu ni neno na naongea, Mungu anaongea na neno. Na that's why rafiki yangu siku ya leo, hata kama mambo ni mazito sana, kuna kitu Mungu amekuambia na kuna kitu Mungu amekupea. Kwa maana mtu akikosa maji nyumbani anakimbia kwa mto ama kwa kisima. Nayo siku ya leo wakati mambo imekuja, Mungu hataki ukae tu na unyamaze. Anataka usome neno, usikie vile anakwambia, tena uende kwa maombi, umwambie hitaji lako, naye Mungu atakubariki. So watu wa Mungu, wacha tuingie kwa neno la Bwana. Isaya 35 kuanzia 3. Hiyo inataka tusome tukiendelea na Mungu wetu atatubariki. Inasema hivi: itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Huyu Mungu anaongea. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kizazi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Kwa hivyo hapa kuna neno mzuri. Hiyo naogopa ya dunia, hiyo naogopa kwa watu katika nchi yetu, na iko na hofu. Unangojea jioni wamekufa wangapi? Unaongea, unaangalia hofu ya kwamba watu wameshikwa wangapi, lakini hiyo inakutia yani hofu. Unaona kama utakufa kesho na unaogopa. Nataka nikwambie wazi, hii ndio Mungu aliongea, akaambia Isaya aambie watu wake, kwa maana kulikuwa na hofu, watu walikuwa wamelegea. Kwa maana wewe umelegea kwa sababu gani? Hauna kushika mkono, hauna mtu akuja kutembelea. Maybe kuna katika lockdown ambao hakuna mtu anatoka nje ama Saidia kujua kutembea, akakujulisha kuongea, akakujulisha kutembea na kusimama. Na huyo Mungu amekujulisha hivyo. Huyo ndiyo Mungu siku ya leo. Ile mambo yote unaona ni magumu, ile mambo yote unaona ni mazito, kuna mambo Mungu anakuja kutenda. Watu wa Mungu, hii tunasema hapo chini, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Waambieni walio na moyo wa hofu. Watu wa Mungu, leo kuna hofu everywhere. Sio Kenya peke yake, sio Nairobi County peke yake, sio kaunti zote Nairobi 47, hata dunia yote iko na hofu. Lakini Mungu wa mbinguni anasema hivi, hajasema tu, amesema hivi akimaanisha hiyo ni aina ya nne. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Jipeni moyo, msiogope. Lisha mambo kuharibika, lisha pesa kuisha, lisha kazi kuisha, lisha pesa kuisha, lisha chakula kuwa dogo, na kuja kuambia wazi ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu ako na nguvu na uwezo wa kutendea mambo yote, na hili anasema vizuri sana, walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Ukiendelea kusoma hiyo verse 35 na kuendelea, utakuta mambo mazuri Mungu ametengeneza ya kwamba jangwa, mito itakuwa kwa jangwa, pahali ambapo hakuna njia kutakuwa na njia, viziwi watasikia, viwete watatembea. Ni kwa sababu gani? Mungu anakuja kuwatia moyo, Mungu anakuja kuwatia nguvu, Mungu anakuja kuwapatia neno la hekima kwao na neno la msaada. Watu wa Mungu, kuna wengine walikuwa na hofu, wanaitwa wanafunzi wa Yesu, wale mitume 12. Nataka tusome Luka 8 kuanzia 24, inasema hivi: wakamwendea wakamwamsha, wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukasuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Watu wa Mungu kuangalia, hawa ni mitume wa Yesu Kristo, walikuwa katika chombo ama kwa boti baharini. Ikawa Yesu akiwa hapo akaenda akalala, kwa vile alikuwa anaenda ng'ambo ile ingine. Sasa hapa wakati Yesu alilala pale, maji dhoruba ikaanza kupigana katika bahari. Hiyo ni kawaida ya bahari ya kwamba kuna dhoruba inatokea, upepo mkali wakati unavuma, maji ikaanza kuingia kwa ile merikebu, meli ikaanza kuingia kwa ile chombo, meli ikaanza kuingia kwa ile boti. Sasa wakajaribu wakashindwa, watafanya namna gani? Lakini hawakumbuki kama Yesu ako ndani ya hiyo chombo. Wakawa na hofu, wakawa wanaogopa, wakawa wanamaka, wanashindwa. Sasa ilikuwa tunakufa. Hii ni merikebu ndio, na maji inaanza kuingia ndani, iko karibu ingie, tuzame, tukufe, tuishe. Lakini wakakumbuka siku moja, dakika moja, wakakumbuka Yesu amelala mahali pale ndani ya hiyo chombo. Wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaangamia. Watu wa Mungu, leo uko hapo unasema unaangamia, kwa maana merikebu yako imejaa maji, merikebu yako imejaa mambo mazito, unaona kama utazama uishe. Nataka nikwambie namna gani, wakakumbuka Yesu ako ndani ya hiyo bahari, wakakumbuka Yesu ako ndani ya hiyo chombo, wakaenda wakamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Bwana mkubwa wakati aliangalia, aliamka, hakuongea na wao, kwa maana ripoti alikuwa amefikiwa, akasimama vizuri na kaenda akakemea hiyo upepo na hiyo maji na ile bahari ikawa shwari tena. Watu wa Mungu, nataka ushike jambo moja. Mungu hangekubali hawa watu wakufe. Mungu hangekubali hiyo chombo isiki ndani, hangekubali wale waangamie ama hiyo chombo ingie ndani, kwa maana mtoto wake alikuwa ndani ya bahari, mtoto wake alikuwa ndani Wakamaka. Najua kuna watu watamaka. Najua kuna watu watauliza, hii korona imekuja, Mungu akikuinua level nyingine ambao wewe haukuwa unatarajia. Kuna mambo mengine Mungu atatumia, kuna njia nyingine Mungu atatumia ambao wewe hauwezi. Haleluya, haleluya! Hii ndio siku ya watu wa Mungu. Wakaogopa, wakamaka, wakauliza, angalia, wanakuwa na Yesu hapa kwa hapa. Yesu anatenda ishara ya mikate, anaponya viwete, anaponya, anatakaza ukoma, lakini hii mambo ya kusimamisha upepo hawakuwa wameona. Watu wa Mungu, leo nataka nikwambie ati kupitia hii meli yako unaona imejaa maji. Katika hiyo meli, katika kuharibika kwa mambo yako, ile utakuja uulize, kwani Yesu anakuwa namna gani? Kwani Yesu anakupenda kiasi gani? Njia zako zikifunguliwa, mambo yako ikiwa mazuri, kitu ulikuwa nacho hata babu yako kilikuja kinyang'anya na ukaenda zikaenda. Mungu akija kurudishia, kwa maana Yesu anarejesha vitu vya watu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka niseme aje? Ni kwa imani tu rafiki yangu. Amini huyo Mungu, amini huyo Yesu. Yesu aliyokutana akamwambia, atakumaliza kukemea hiyo pepo, akauliza imani yenu iko wapi? Kwa hivyo siku ya leo watu wa Mungu, katika hii janga, katika imani unaona ni mazito, inahitaji imani ya Yesu, sio imani ya pesa. Pesa inaweza zikaisha, sio imani ya mkubwa anaweza enda na aende, lakini imani ya Yesu ambayo anakemea upepo na upepo unamtii, anakemea bahari na bahari inakuja shwari tena. Huyo Mungu alikemea upepo, ako na uwezo wa kukemea mambo yako na irudi shwari tena. Kuwa na imani ya Yesu Kristo. Amini tu huyo Yesu. Kama yule mtoto anakimbilia mama yake, kwa maana anajua mama yake ndiye anamsaidia na mama yake ndiye anampatia chakula. Kwa hivyo anajua mama yake ndiyo mzuri, mama yake ndiye akona kila kitu. Nawe nataka ninakuomba rafiki yangu, fanya Yesu kuwa kimbilio lako katika kila kitu, katika kila chombo. Muite yeye, mwamini yeye, muombe yeye, mngojee yeye, na hakika atakubariki. Wacha tuombe rafiki yangu, najua Mungu wetu atakubariki. Kuwa na imani rafiki yangu. Maybe wewe ni mgonjwa kwa nyumbani, maybe kuna magonjwa ya kusumbua, maybe kuna mambo mazito uko nayo. Yesu hata wakati wa corona anaponya watu. Yesu anainua watu wake, anashikanisha ndoa ambayo imevunjika, anatenda mambo ya ajabu na tena anainua watu wake. Wacha tuombe amina rafiki yangu, hata kama kwa nyumbani wewe ni mgonjwa, hata kama ni kazi hauna, hata kama nyumba yako imebomoka, hata kama ni mambo mazito imeingia kwako, wacha tuamini huyu Kristo aliyekemea upepo na ukakuja shwari tena, hakika mambo yako itakuwa shwari. Amini na Mungu atakubariki. Wacha tuombe. Jehova, tumekuja mbele zako mfalme wakati huu. Ni shukrani na asante Father juu wakati huu na dakika je. Baba, tulikomba tukianza franta sasa tunako inshallah. Neno lako limetuamuru mfalme je tutie watu wako nguvu Yesu. Ukasema wasiogope Bwana wa majeshi, kwa maana unakuja kuwalinda na kuokoa Bwana wa mabwana. Nimekuja mbele zako mfalme kwa ukuu wako Jehova. Hata wakati wako Yesu wakati wa duniani je, mkiwa na mfunzi wako vyama wakiwa katika chombo mfalme je. Meli ikaanza kuzama mfalme wa Israeli, ikajaa maji Bwana wa majeshi. Watumishi wakashindwa vile mtazama Israeli. Wakati walikuita Mwokozi Yesu, ukakemea upepo na hata bahari kwa Yesu. Maji ikawa shwari Bwana wa mabwana. Wakamaka na wakaogopa mfalme. Wakauliza huyu ni nani? Mlikuwa na wao siku nyingi Mwokozi, lakini hawakutambua, hawakujua Mwokozi Yesu. Nimeomba mfalme saa hii kwa wako Jehova, kama vile hawakutazama Bwana, tendea watu hawa kwa jina la Yesu, ukaponye magonjwa yao, waponye kwa jina la Yesu. Magonjwa aina yote Yesu unaweza ukaponya. Nimekuona ukitenda mambo ya ajabu, nimekuona ukiinua watu wako. Sitaona Mungu katika nyumba za my Father ukisema akuje kesho nimsaidie. Mungu wakati amekuja na wakati amekuita, Baba unabariki watu wako, Baba unaponya watu wako Yesu, wafungulie njia Mungu wa Israeli, waponye magonjwa yao, ondoe mipango yote ya ibilisi na shetani ikaondoke katika familia zao, ikaondoke kwa nyumba zao Mwokozi, kwa ndoa zao ikaondoke Bwana wa mabwana. Inua mtu aliyepatile, inua kila mmoja anasikiliza mfalme anayeona hili la maifalashie, ondoa Wako Jehova, hata wachungaji wako Mfalme, hata nchi yetu ya Kenya Jehova, Baba ni sama yako kwako je, panena mazuri juu ya nchi yetu ya Kenya, panena hiyo sama yako Mwokozi Yesu, ukabariki watu wako na ukabariki nchi yetu ya Kenya Bwana Yesu, saidia watu wako Jehova na watende mema Mwokozi Yesu, tenda ishara Jehova na wakaitukuza jina lako, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.